Lakini una feel vipi kama mastaa kutoka Tanzania pengine wanachambwa kwa hilo la kwamba lazima wanazungumza Kiingereza vizuri ndio aweze kusikika kule nje?
Unajua issue kwanza ni kwamba Mwafrika ni Mwafrika tu. Si unaelewa? Na mzungu anakuelewa. Ukikosea anajua. Na maana hata unaozungumza labda ni Waafrika wenzetu. Ni ngozi nyeusi, yani wenzetu ndio ambao wanazungumza, lakini mzungu hawezi kumkuta akizungumza kitu kama hiko. Kwa sababu mzungu anajua unachokizungumza. Ni sawa sawa mimi Mluya, wewe unajifunza Kiluya. Kwa hiyo ukikosea najua umekosea. Sina hata muda wa kuweza kukucrush it kwamba wewe umefanya hivi, mbona hivi, lazima nitajua huyu amekosea, nataka kumaanisha, lakini nakuelewa. Kwa hiyo yule ambaye labda ni ngozi nyeusi naweza kumaanisha. Wale mchamba labda Diamond, imani kabisa itakuwa. Labda sijaiona mimi hiyo video, lakini najua waliozungumza hivyo ni weusi wenzetu, kwa sababu sisi ngozi nyeusi tuna roho moja, yani tuna roho moja, yani sio nzuri.